Yanga mara baada ya kuweza kubanwa mbavu kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Tanzania Prisons, uongozi wa klabu hiyo kwa kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa au ambacho amekizungumza mmoja ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Antonio Nugaz ambaye ni afisa wa uhamasishaji wa klabu hiyo, amezungumza vitu vingi na vitu mbalimbali huku akisifia pia kiwango ambacho kimeweza kuweza kuonyeshwa na wachezaji wao, lakini licha ya kwamba matokeo ambayo wameyapata ya sare hiyo ya kufungana bao 1-1. Utamsikia hapa Antonio Nugaz moja kwa moja akizungumza kuhusiana na tathmini ya mchezo kwa ujumla na jinsi ambavyo mipango yao ilivyo sasa mara baada ya kuweza kukamilisha mchezo huo, na nafikiri anafuata mapumziko, atapumzika, alafu baada ya hapo ni Mapinduzi Cup itakuwa inafuata na Yanga wanashiriki katika mashindano hayo. Kwa hiyo baada ya hapa ni mapumziko, alafu tunaenda Mapinduzi Cup kuweza kuona jinsi ambavyo itakuwa. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, na taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo uta kuwepo. Klabu ya soka ya Yanga imelazimisha sare ya kufungana bao 1-1 na imeendelea kuweza kusalia kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa na alama 41, alama 9 nyuma ya bingwa mtetezi na mzungumzia Simba Sports Club, lakini Yanga wakiwa wao wamecheza michezo mingi zaidi kuliko michezo ambayo Simba wameicheza. Yanga wamecheza michezo 18 hadi hivi sasa, lakini pungufu ya michezo mitatu, maanake ni kwamba Simba wamecheza michezo 15 sasa, hivyo wako nyuma kwa alama 9. Mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, Antonio Nugaz ameteta kupitia Wasafi FM kuhusiana na matokeo ambayo ameweza kuweza kuyapata, na hapa ndivyo mazungumzo yalikuwa. Sikiliza mazungumzo haya ambayo yaliweza kuweza kufanyika kupitia Wasafi FM.
Kai, mambo vipi kupitia 88.9 Dar es Salaam?
Naam, swadakta wa swadakta, bila shaka leo wajelajela wamewabana mbavu Nugaz.
Cha kwanza sisi kama binadamu tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, ndugu yangu Paul Mkai, na kwa namna ambavyo inaonekana dhahiri al-amri kunyesha kwa mvua kumeharibu pichi na kuweza kufanya mchezo usiwe mzuri, pasi hazipigiki, pasi za mwendo haziendeki na hata ufundi hauwezi kufanyika. Kwa hiyo siku ya leo inakuwa ni ile bahati tu ya kimchezo, lakini wajelajela wengetueleza kile ambacho wengine wameshindwa hapo kwenye ule uwanja. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa sare na kubanwa mbavu kama ambavyo unasema, tunashukuru kwa sababu just part of result of football, na sisi tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba alama tatu tunazisaka kwenye mzunguko huu wa pili ambao umeuanza. Still bado tukawa na ile unbeaten run, ndugu yangu, unbeaten run.
Mechi 18 hamjapoteza mechi hata moja, kwa maana ya sare. Sasa sare ya tano hiyo.
Na hicho ndio kikubwa, tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa namna ambavyo usajili ulivyofanyika, namna ambavyo spirit, fighting spirit ya wachezaji, namna ambavyo mwalimu Cedric Kaze na mwalimu na vile ambavyo ushirikiano wake na Juma Mwambusi na Hafidh Saleh na wachezaji wote wamejengekapo kwenye ile himaya ya kuona kwamba hiki kinachofanyika sasa ni mapambano.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wana ile ari ya kupambana. Kwa hiyo ukitazama mchezo wa leo ulivyokuwa umeharibika kipindi cha kwanza, umecheza vururu vururu tu ile mradi liende, lakini kikubwa alama moja tumeondoka hapo kwa sababu mahasimu wetu walipigwa pale, walipigwa pale.
Na wamebakisha mechi tatu za viporo, wakishinda hivyo vitatu wanawakuta.
Sisi swala sio kukutwa, washinde kwanza hivyo viporo, alafu ndo tuje tujadili swala la kukutana. Kikubwa tu ni kuona ile ari, hamasa ya wanachama, mvuto wa timu, wachezaji wanavyocheza na timu namna ambavyo ina engage kwenye michezo ya away.
Naam. Ndio.
Unaweza ukaona kabisa kwamba timu sasa imeanza kuimarika vile ambavyo Cedric Kaze mwenyewe anataka. Kwa hiyo ni vitu vya kiufundi tu vya kuona namna ambavyo tunakuja kuona na uhalisia unakwenda. Wale wachezaji ambao wamechaguliwa timu ya taifa tunawapa kongole, lakini tunarejea hapo kwa kuungana na wenzetu kwenda kule kwenye mashindano ya kule Zanzibar Mapinduzi Cup 2020 2021.
Ndio. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ni lazima watu wajue kile kilicho bora, kile kilicho bora kinaweza kikafanywa na Young Africans, lakini tuwape kongole wachezaji kwa namna ya moyo wao wa kupambana. Mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu na lazima tukiri kwamba Prisons ni wagumu sana sana sana, hususan wanapokuwa pale uwanja wa nyumbani kwao, na ni watu ambao wanakamia sana wakicheza na vilabu vikubwa, hususan sisi mabingwa wa kihistoria Young Africans. Pomkai
Wape salamu.
wa akhiri salam, waambie main club sponsor Sport Pesa, Brand Chapa GSM, Anta Sport, Taifa Guest na 88.9 zitaendelea kubamba kwa mwaka 2021. Wape salamu.
Haya ni Antonio Nugaz huyo, umemsikiliza kwenye mazungumzo hayo ya moja kwa moja wakati alipozungumza na Wasafi FM, na ametamba sana. Kawaida yake Antonio Nugaz kuweza kutamba au kuweza kuzungumza kwa kuisifia Yanga na mambo mengine mengi ambayo ameweza kuweza kuyaeleza. Kwa hivi sasa kama ambavyo nimekuambia kwamba wataenda mapumziko, nafikiri kikosi sasa kitarejea hapa jijini Dar es Salaam kwa maana kikosi cha Yanga, halafu baada ya hapo watajiandaa kwa ajili ya Mapinduzi Cup ambayo itaanza siku ya nafikiri kama si ni tarehe 4 au ni tarehe 5 rasmi mashindano hayo ya Mapinduzi Cup yataanza kutimua vumbi pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo mapokezi nafikiri tarajia kuweza kuiona Yanga ikipokelewa. Ndio vinara kwa hivi sasa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, timu pekee ambayo haijapoteza kwenye michezo yake ya ligi kuu mpaka hivi sasa ni Yanga pekee. Big up sana kwa mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV, amzungumzia Zeruna Mwanajimba kutokea pande za Babati Manyara, lakini pia big up kwa Sauda 123, lakini pia nitoe big up sana kwa Mohamed Ramadhani kutokea pande za Mizani.
Tumepata sare, lengo letu lilikuwa tushinde, lakini yote kwa yote, baada ya kutangulia goli wenzetu wamejaribu kutumia uzoefu wao, lakini na game yao ya kasi na kutulazimisha kutuweka chini ya shinikizo kwa dakika karibu 7-8 mfululizo hadi wameweza kusawazisha lile goli.
Big up sana kwako Mohamed Ramadhani, lakini pia big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mtazamo wako ni upi?
Lakini pamoja na matokeo ya sare, bado niwapongeze vijana wangu, tumejaribu kufight na kuweza kupata hii sare, japo kwangu sio nzuri sana.
Una maoni yapi? Yaandike na nitapitia alafu kuweza kuyafanyia kazi baadaye tena.
Nafasi tuliyokuwepo sio rafiki kwetu, kwa maana hiyo tunahitajika kuendelea kujikwamua ili tuende juu zaidi.
Wape salamu.
Ya siku za nyuma kuwa na mvua ambayo imenyesha leo kubwa mchana.